Muhadhara wetu wa leo tutazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uhakika wetu waumini, uhakika wetu waumini kwenye jambo gani? Uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeichagua hii mada ili kila mwenye kutusikia katika kila kipembe cha dunia awe atauelewa uhakika wa sisi wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtume wetu Muhammad alaihi salatu wa taslim. Uhakika wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunampenda mtume? Kwa sababu waweza kuulizwa unampenda mtume kwa sababu gani? Tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam lianna mahabbatahu mahabbatun lillahi azza wa jalla, kwa sababu mapenzi yake ya kumpenda mtume huwa ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimpenda mtume huwa umempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhakika wetu kwa mtume wetu, nuhibbu nabiyana, tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ahabbahu, alimpenda. Kwa hivyo sisi tunampenda kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wakhtarahu, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamchagua mtume. Riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitazama katika nyoyo za watu, kauona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo safi twahara, akamchagua kwa risala yake. Kisha akatazama nyoyo za maswahaba. Baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad, akaona nyoyo za maswahaba ni nyoyo safi baada ya mtume, akawachagua kuwa marafiki wa Mtume Muhammad kwa kuitetea dini yake. Hii ni riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo tunampenda mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu kampenda na kamchagua. Wafadhalahu ala sairi khalqihi, kamfadhilisha kuliko viumbe vingine. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko viumbe vingine. Tayib, uhakika wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibbu nabiyana, tunampenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, likamali rafatihi wa rahmatihi bi ummatihi, kwa ukamilifu wa upole wake na rehma zake kwa umma wake, wa hirsihi ala hidayatiha, na bidii yake mtume juu ya uongofu wa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bidii sana juu ya uongofu wa umma wake, wa inqadhiha min alhalakati wadhalal, na kuwaokoa umma wake kutokamana na kuangamia na kupotea. Hata ukisoma aya laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii twastadili nao ilokusanya maelezo ya upole na utaratibu na imani na rehma na bidii na pupa lake juu ya uongofu wa umma wake. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Uhakika wetu kwa mtume wetu, Tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamali nushihi, kwa ukamilifu wa nasaha zake, liummatihi, kwa umma wake, wa hidayatihi laha, na hidaya yake, uongofu wake kwao, kwa kuwa Mtume sallam kawa na bidii ya kuongoka kwa umma wake, wa ihsanihi ilaiha, na ihsani yake Mtume Muhammad kwa umma wake. Tunampenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo. Sikiliza vizuri sana. Inna hubba nabii sallallahu alayhi wasallam min al-iman, mapenzi ya kumpenda mtume yatokamana na imani. Ampendaye mtume ni mwenye imani, asona imani huwa hampendi mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mapenzi ya kumpenda mtume min al-iman wa min ajalli wa arfa'i a'mali alqulub. Tena angalia sema, na ni katika utukufu sana na amali za juu sana katika amali za nyoyo. Lipi? La kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aslin adhimin, na ni msingi mkubwa, yatawaqafu ala ujudihi kamalul iman, husimama kwenye kupatikana msingi huo ukamilifu wa imani. Kwa maana gani? Huwi na ukamilifu wa imani ikiwa huna mapenzi ya kumpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mapenzi ambayo ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kupenda chochote, hata kuliko kuipenda wewe mwenyewe, ndiko kukamilika kwa imani. Lau utasema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana isipokuwa mimi mwenyewe, kwa maana naipenda mimi mwenyewe zaidi kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa bado hujapata ukamilifu wa imani. Ukamilifu wa imani ni kusema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote, hata kuliko kuipenda mimi mwenyewe. Tayib, kwa sababu hiyo tu, yaqulu Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam asema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mambo matatu hayo mwenye kuwa nayo mambo matatu hayo, wajada halawatal iman, amepata utamu wa imani. Mambo matatu ukiwa nayo umepata utamu wa imani. Moja, an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilaihi, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko mwingine yoyote wasiokuwa wawili hawa. Nani na nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utamu wa kwanza wa imani ni mtu awe ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake zaidi kuliko kumpenda yoyote wasiokuwa wawili hao. Utamu wa kwanza huo. Tayib. Wa mahabbatuhu, hiki ni kipande kinatothibitisha hili tulilolozungumza kuhusu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi aliyopokea Bukhari. Iko mbele ya kuwa upate utamu wa imani, ya kuwa kupenda kwako kuwe kwa unapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeamrisha kupendana, ndivyo sivyo? Na waumini watakiwa wapendane. Hata leo sisi tumechukiana kweli kweli, hata leo sisi tunatofautiana kweli kweli, sisi kwa sisi waumini. Hata leo tuna bughdha kweli kweli, lakini inavyotakiwa, kwatakiwa watu wakipendana wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala si la kupendana tu. Lolote ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio utalipwa. Mafahamu? Angalia mwenye Mtume asema, man ahabba lillahi, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa abghadha fillahi, akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Wa a'ta lillahi, akatoa kumpa mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa amsaka lillahi, akazuia usimpe mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fakad istakmala al-iman, mtu huyo imani yake imekamilika. Shuf, nimependa kwa ajili ya Mungu, nikachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikatoa kitu kumpa mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikazuia nisimpe kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo amekamilika imani. Kisha sema walan yajida abdun ta'ama al-iman hatta yakuna kadhalika, na mja hawezi kupata utamu wa imani mpaka awe hivyo. Awe vipi? Akiamua kupenda apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akimchukia mtu amchukie kwa misingi ya Mungu. Ukimpa mtu kitu umpe kwa misingi ya Mungu. Hata ukinyima mtu kitu umnyime kwa misingi ya Mungu. Umeona yote yako katika dini yetu, alaysa kadhalik? Yote yako katika, liko katika dini yetu kumpa mtu, na liko katika dini yetu kumnyima mtu, liko katika dini yetu kumpenda mtu, liko katika dini yetu kumtukia mtu, lakini zote ziwe misingi yake misingi ya nani? Mwenyezi Mungu. Ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini sio usimame tu untukie mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Uhusie na watu kumchukia mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu, pengine tu kwa asbab ambao twaweza kuzisema ni auhal asbab, adhaful asbab, sababu ambazo ni dhaifu kweli kweli, zisizokuwa na misingi kabisa ya dini, wewe umchukie mtu, liko hilo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah asema wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min arkani alaqidati alasasiya, na mapenzi ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu ni katika nguzo za aqida za kimisingi. Nguzo za aqida za kimisingi ni mtu kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Asemaje Sheikhul Islam? Sheikhul Islam asema hivi, Yakulu Sheikhul Islam rahimahullah, namnukuu, asema inna halawata liman, hakika utamu wa imani, la tujadu, hauwezi kupatikana, illa bitakmili hadhihi almahabba, isipokuwa kwa kukamilika mapenzi haya, bithalathati umurin, kwa mambo matatu, hatta yajida almuslimu halawata aliman, mpaka apate muislamu utamu wa imani. Fa imanu ba'dhi almuslimin, imani ya baadhi ya Waislamu, baridun, ni baridi sana. Walidhalika, kwa sababu ya uburuda huo wa imani, la yastashiruna lahu ta'man, hawahisi tamu ya ile imani, wala madhaqa, wala madhaq. Madhaq pia ni hiyo hiyo tamu, manake madhaq ni kuonja kitu ili ujue utamu wake ama kinyume chake. Taib, wala yahisuna wujudan mutlaqa, wala hawahisi kupatikana hilo kabisa. Wadhalika liannahum, hilo ni kwa kuwa wao faqadu halawata hadha alimani, wamekosa utamu wa imani hii, wa talawatihi, na uzuri wake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Akasema tena, Mwenyezi Mungu amrehemu, takmilu hadhihi almahabbati, kukamilika mapenzi haya, an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Allah na mtume wake, ahabba ilaihi, apendeza zaidi, si kupendeza tu, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa hao wawili, Mungu na mtume. Aliendelea kusema hivyo Ahmad ibn Taymiyyah. Tumsikilize Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Madha yaqulu Al-Imamu An-Nawawi? Asema fihi fadlu hubbi llahi wa rasulihi, katika hili pana fadhla ya pendo la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pana fadhla la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wasalihina, na kupenda watu wema. Mtu mwema pia Una haki ya wewe kumpenda kwa sababu ni mtu mwema. Kinyume na mwema halifai kufika pendo lako kwake. Na wa kwanza wa kupendwa zaidi kuliko yoyote ni mtu kumpenda Allah. Hapa kaunganisha na mtume afaa kupendwa zaidi kwa sababu twaa ya mtu ya kumtii Mwenyezi Mungu ndiyo twaa ya kumtii mtume, na maasia ya mtu kumwasi Mungu ndiyo uasi wa kumwasi mtume. Tumeelewana vizuri sana? Ukimtii Mungu umemtii mtume, ukimtii mtume umemtii Mungu. Ukimuasi Mungu umemuasi mtume, ukimuasi mtume umemuasi Mungu. Namba ya kwanza ya kupendwa ni mtu kumpenda Mungu wake. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Angalia hapa aya inasema kuna katika watu wanaowafanya asiyekuwa Mungu wa haki kuwafanya ni miungu, wanawapenda. Kwenye neno la Mungu kusema kahubbillahi, almufassiruna wanasema kama jinsi ya waumini wanavyompenda Allah, wakimaanisha namna watu watakavyopenda viungu vyao, viabudiwa wao. Waumini wampenda Mungu wao Allah zaidi kuliko chochote. Sasa yafaa pendo lako kwanza umpende Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema fihi fadlu hubbillahi wa rasuli, pana fadhila za kumpenda Mungu na mtume wake, wasalihina, na watu wema. Usichukie watu wema. Mtu mwema wamchukia kwa jambo gani? Kwa sababu gani? Tayib, wa ahli lkhairi lahyai wal amwat, na watu wa khairi, watu wa kufanya khairi, walo hai na walokufa, wafaa wewe uwapende. Wa min fadli mahabbati llahi wa rasuli, na katika fadla za mapenzi ya mtu kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, imtithalu amrihima, ni kufuata amri zao. Pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu asikukose kwenye amri hii, na pale alipokukataza Mwenyezi Mungu asikupate pahala hapo. Mumeelewa vizuri jamani? Mwenyezi Mungu ameamrisha waja wake waumini waswali, asikukose msikitini. Akikukosa msikitini umeasi amri yake. Mwenyezi Mungu hantaki mja wake mumin ampate katika vikao vya fusk, pahala pa ulevi, pahala pa mambo ambayo hayamridhi Mungu, asikupate hapo. Kila pahala pazuri Mwenyezi Mungu akupate hapo, itakuwa umefuata amri yake. Wajtinabu nahihima, na kujiepusha na makatazo yake. Imtithalu amrihima wajtinabu nahihima. Isitoshe, wataadubu bil adabi shar'iyya, na kuchukua adabu za kisheria, yani uwe na adabu za kisheria. Na sharia inatakiwa mtu awe na adabu nayo, au sio? Uwe na adabu na sharia, usifanyie istihzai sharia ya Mwenyezi Mungu, usifanye jokes nyingi kwa sharia ya Mungu, kwa sababu jokes kwa sharia ya Mungu hukutoa wewe katika boma la dini na imani. Unaweza mara moja ukawa si Muislamu kwa sababu ya mchezo wako na istihzai zako, kufanya istihzai katika dini ni hatari sana. Ibnul Qayyim al-Jawziyya yaqulu fi nuniyatihi shartu lmahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani fa idha idda'aita lahu almahabbata ma'a khilafika Ma yuhibbu fa anta dhu buhtani atuhibbu a'daa alhabibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha shaitani. Asemaje Ibn al-Qayyim? Shartul mahabbati, sharti la mapenzi, an tuwafiqa man tuhibbu, ni kuwafiki unayempenda. Nikipiga mfano ya mimi kumpenda mke wangu hakusawaziki na mimi kumpenda Mungu wangu. Pendo la mtu la kumpenda mrembo wake hakusawaziki na pendo lake la kumpenda Mungu wake. Nikipiga mfano huwa nakurubisha usahali ya nyinyi munielewe. Tumeelewana sana? Yaani nikisema pendo lako la kumpenda Mungu wako halisawaziki kuwa sawa na wewe kumpenda mke wako, mambo mbali. Lakini nikikupigia mfano kupitia kwa hapo, kutasahilika kulielewa hili, si kusawazisha mambo. Wewe ukimpenda mke wako, uhakika wa kumpenda ni kuwafikiana kwa alitakalo. Alitakalo ni hili, ni la sawa, halina udhia. Ukapinga ukamkatalia, hayajasawazika. Lakini huwafiki analoliafiki mke wako, hao huitwa mapenzi ya uhakika. Tayib, sasa ukiwa wampenda Mola wako, muafiki Mola wako kwa ayatakayo. Ikiwa wampenda mtume wako, muafiki mtume wako kwa ayapendayo. Mtume alikuwa apenda kufanya usawa, kuwa mtu wa usawa. Mtume alikuwa akipenda kufanya uadilifu, kuwa mwadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kusamehe, penda kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhana mzuri sana kwa watu wake na kwa Mungu wake, kuwa na dhana mzuri kwa ndugu zako na kwa Mungu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza sana masala ya dhana mbovu, wewe usiwe na dhana mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda sana kumpa mtu udhuru, mpe mtu udhuru. Kuwafikiana kwa hayo, wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukhalifiana na hayo, si mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tabia yake ilikuwa ni mzuri, akisamehe. Wewe ukimwambia mwenzako sitaki kukusamehe, na ukifa hata usishuhudie jeneza langu, aina tadhhabun, twendapi? Mwendapi jamani? Na hayo sisemi kwa kubahatisha yako huko sana mtu kwa mtu, mara akasema bas mimi na wewe maasalam, hata ukisikia kuwa nimekufa usihudhurie mazishi yangu. Si tabia hii, si tabia kabisa, wala sivyo dini ilivyotufundisha. Kwa hivyo ikiwa ni mfuasi halisi wa Mtume, kisha ukataka kuwa mfuasi halisi wa masahaba, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wema wetu walotutangulia waige walivyokuwa, na wewe uwe kama walivyokuwa. Kama hamkusawazika, lakini hukuwapata kwa yote, usiwakose kwa yote. Huko ndiko kunachoitwa kupenda. Na sisemi kuwa twaweza kuwapata maswahaba kwa yote, lakini pia hatuwezi kuwakosa kwa yote. Kwa yale tunayoyaweza tuwaige, kwa ambao hatuyawezi. Kila mtu una kiwango chake cha kutenda na kila mtu una daraja yake. Sisi twapitana kimatendo. Naweza mimi nisiwe sawa na wewe kwenye sunna, ukawa wewe ni mtu wa sunna kweli kweli. Baada ya faradhi hupitwi na sunna, baada ya saumu ya faradhi hupitwi na saumu ya sunna. Mimi nikawa baada ya swala faradhi nazo sunna, na baada ya saumu ya faradhi nazo sunna, lakini si sunna zote. Pengine ikawa sunna yangu baada ya saumu ya faradhi ni sunna ya sita, au pengine Jumatatu na Alhamisi. Maa salam. Hapo kuna Ashura, kuna Tasua, kuna kufunga siku moja, kula siku moja, kuna saumu chungu mzima, Lakini ikawa kuna mwenzako azipata zote, wewe ukawa huzipati zote. Sasa ndio namna ya dini, ndugu zangu, ninaomba munielewe sana, na pengine tacheleza Kiswahili changu mukose baadhi ya mambo, lakini nina hakika mengi mutayapata. Yote huwezi kuyapata na yote huwezi kuyakosa. Intabe, naweza kuyapata mambo kayakosa mambo, ukayakosa mambo ukayapata mambo. Waweza ukawa una mambo unayo wayafanya, hayo unayoyafanya wewe kawa mimi nimeyakosa siyafanyi, na ikawa kuna mambo mimi nayafanya wewe ukayakosa ukawa huyafanyi. Je, dini iingie kati hapa kwa funzo gani? Sikiliza namna ni mimi na wewe tuwe undugu kama inavyotakiwa, ili niliyoyakosa ulionayo niyapate kwako, na uliyoyakosa nilionayo uyapate kwangu. Mara sote tumekuwa tumeyapata, nisiyokuwa nayo kawa nayo kwa kuyapata kwako, na usiokuwa nayo ukawa nayo kayapata kwangu. Tumeelewana ndugu zanguni? Ukimuona mtu mfano amenyoa ndevu, nitapiga mfano huo kwa sababu tuenda wrong. Amenyoa ndevu kabisa, bal mpe dawa. Mimi nina ndevu, wewe huna ndevu. Mimi nimeipata hii sunna ya ndevu, wewe umeikosa sunna ya ndevu. Kiundugu na upendo nikufanye uipate, mara tuko sawa, tumekaa pahala pamoja, sote ni ndevu. Lakini ukinkashifu ya kuwa wewe vipi, huna ndevu kabisa, wewe ikiwa umelala kitanda kimoja na bibi yako na una mtoto mdogo, mtoto akilia ataka kunyonya, aweza kukunyonya akafikiri kwamba kuwa ni titi. Is wrong. Hakuna ulinganizi huo wa sunna kisha tukadai kwamba kuwa wana sunna. Huko nkukimbiza watu, sikuleta watu. Ni mangapi hatunayo, hatukuwa nayo, tulikuwa nayo kwa utaratibu na kufundishana fundishana, si kwa kuwa umma hautaki. Na wale ambao wakataa, jemeni, kuna taufiki mbili tofauti. Kuna hidaya mbili tofauti. Kuna hidayatul bayani wat-ta'limi wal irshad. Nisikizeni vizuri sana. Hidayatul bayan, kuna uongofu wa kumuongoa mtu kwa kumbainishia mambo, wat-ta'lim, na kumpa mafunzo lile jambo, wal irshad, na kumpa miongozo mpaka awe na bayana ya jambo, ailimike kwa ile jambo. Maasalam. Akisha kufahamu, ushatekeleza wajibu wako wa kumbainishia mambo, hubaki taufiki ya aina ya pili ambao haimo mikononi mwako. Hapa taka tusicheleze sana. Mwalimu amepewa hidaya ya miongozo ya kumfunza mwanafunzi, akamfundisha, akamuelimisha. Akishamuelimisha kazi yake imekwisha, ndugu zanguni katika imani. Hubaki kazi ya hidayatu tawfiqi, hidaya ya kuwafikiwa huyu alopewa hidaya ya uongofu. Wa hidayatu tawfiqi biyadillahi tabaraka wa taala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Wewe humuongoi kwa kuwafikiwa unayemtaka, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa kwa taufiki antakaye yeye, na yeye ni mjuzi kuwajua wenye kuongoka. Wewe ukishakusomesha, ushasomesha, ushafanya hidayatul bayani wat ta'limi wal irshad, lililobaki ni taufiki ya Mungu wa kuwafikiwa ulonsomesha kujua kusoma ama kutojua kusoma. Hayo hayafai kuingiliwa.
Yafaa sisi tutoe dawa tu, tutoe dawa tu, tuyate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humwafikia anayemtaka katika waja wake, na tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuafikie kwa kila tunalolifanya na atuafikie kwa kila tunalolisoma. Tusiliingilie suala ambalo la muhusu Mungu, hatuliwezi. Sisi tufanyeni utaratibu wa kuoneana imani. Hili hulijui, ni kufuate taratibu taratibu ili ulijue kama nilijuavyo. Basi sote tuwe tunalijua. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apitisha yake na uongofu wake na taufik. Abu Talib alimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumtetea Mtume ni amali, alimtetea. Lakini angalia katika sakaratul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilithibitisha hilo kwa kuwa huyu ami yangu alinitetea, na akawa sasa ampigania atemke kalimatu shahada tu, nikitukulie huja kwa kuwa ulitemka shahada. Lakini angalia, hakuna taufiki ya Mwenyezi Mungu ya yeye kutemka shahada, akafa kwenye mila yake, sio mila ya Uislamu. Kule kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ami yangu, temka la ilaha illallah, na katika sakaratul maut, temka la ilaha illallah. Alifanya i'tirafu, wal i'tirafu sayyidul adilla, ya kwamba alimtetea Mtume, si kwamba kwa kumtetea Mtume, alimtetea. Sasa Mtume ikabakisha temka la ilaha illallah, temka la ilaha illallah, kalima hiki ambacho takitukulia huja kesho nikutetee nacho. Hakupata taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama ni lawama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa si juu yako hapo, innaka la tahdi man ahbabta, humuongoi kwa kuwafikiwa umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu humuongoa kwa taufiki amtakaye, wa huwa alam bil muhtadin. Tumeelewana vizuri sana hapo. Tayib, twende katika kauli zetu. Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi, juu ya pendo lake, bila isyani, bila kuasi. Huko ndiko hicho kupenda. Fa idha da'aita lahu almahabbata ma khilafika, ukidai mapenzi ya kumpenda Mungu pamoja na uhalifu wa kumkhalifu Mungu, wampenda na wamukhalifu, ma khilafika ma yuhibbu, ukawa na kinyume na anachokipenda, fa anta dhu buhtani, basi wewe ni mwenye uzushi, ni uzushi. Nampenda wafanya kinyume na anavyopenda na itakiwavyo mtu kupenda. Atuhibbu a'daa alhabibi watadai, hivi wewe wadai mapenzi ya kumpenda alhabib, watadai hubban lahu madhaka fi imkani. Atuhibbu a'daa alhabibi, wewe wapenda maadui wa mtume, watadai, kisha hapo hapo wadai hubban lahu, mapenzi ya kumpenda mtume. Madhaka fi imkani, hilo haliwezekani. Wawapenda maadui wa mtume eti kisha wadai mapenzi ya kumpenda nani? Akumpenda mtume. Wakadha nuadi jahidan ahbabahu, hivyo hivyo tuadi, wawafanyia uadui kwa bidii vipenzi vya mtume. Aina almahabbatu, mapenzi yako wapi? Ya akha shaitani. Tena Ibn Qayyim akasema yako wapi mapenzi ewe ndugu yake shetani? Kumpenda mtu afikiana naye kwa lile analolipenda. Ndugu zangu katika imani, kuna ibaratul ulama fi bayani haqiqati mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam pamoja na tafsiri yake. Tena sema ikhtalafat ibaratul ulamai fi bayani haqiqati mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam wa tafsiriha. Faqala ba'd ulama, baadhi ya wanavyoni wasema hivi, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake mtume sallallahu alaihi wasallam, ittiba'uhu, ni kule kumfuata kwake. Ukimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam wampenda sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wakastadili kwa 31 suratu Ali Imran, qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Allah Basi nifuateni mimi. Aambiwa Mtume aseme hivyo, sema kuwaambia hao, ikiwa kweli mwampenda Allah nifuateni. Sasa ulama wakasema kwa kumpenda Mtume hapa ni kumfuata Mtume. Ali Imran 31. Qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri asema zaama qaumun annahum yuhibbuna Allaha fabtalahu Allahu bihadhihi al-aya, walidai watu kuwa wanampenda Allah, basi Mwenyezi Mungu kawaonja kawafanyia mtihani kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, akawafanyia mtihani huo ili lithubutu pendo kwa kumfuata Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema mwenye kusema ta'sil ilaha, ta'sil ilaha, wewe wamuasi ilahi, manake Mungu, wamuasi Mungu, wa anta tazumu hubbahu, kisha wewe wadai kumpenda yeye, wamuasi, kisha wadai kumpenda Mungu. Hapendi zina, wewe wapenda kuzini, kisha wasema nampenda Mungu, wafanya alilolichukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na kuchukia vyote vinavyoharibu akili ya mtu. Wewe waharibu akili yako, kisha sema wampenda Mungu kwa kufanya anachokichukia na mengi mengi yasiyokuwa na hisabu. Ukimpenda Mungu, kuwa na ukuruba na Mungu kwa kukurubia yanayomridhi Mungu na kuwa mbali na yanayokasirisha Mungu, huko huitwa kumpenda Mungu. Lakini nampenda Mungu uko mbali na ukuruba ya mambo yanayomridhi Mungu, lakini uko karibu sana na mambo anayoyabughudhu Mwenyezi Mungu, hayaitwi hayo ni mapenzi. Hadha la umri fil qiyasi badi'u, mwenye kusema sema hili kwenye kipimo ni jambo geni, ni jambo la uzushi, halina mfano. Maana sema halina mfano, yani upende uko kinyume na unayempenda ni jambo lisilokuwa na mfano. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau lingekuwa pendo lako la ukweli, la ata'tahu, ungemtii yeye. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mwenye kupenda kwa ampendaye huwa mtiifu. Tayib, waqala ba'dhum, na baadhi ulama wasema mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, i'tiqadu nusratihi, ni kuitakidi kumnusuru, kumtetea, wadhabu an sunnatihi, na kuitetea sunna yake, walinqiyadu laha, na kuifuata sunna yake. Mafhum? Wa haibatu mukhalafati, na kuwa na hofu ya kuihalifu sunna yake. Hayo ni mapenzi ya kumpenda mtume.